Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashiri an-nadhiri was-siraji al-munir nabiyina wa habibina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa Rabiul Thani mwaka 2000 au mwaka 1447 Hijiria, sambamba na tarehe 21 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia, tukiwa tupo ndani ya mwendelezo wa kitabu Ad-Da'u wad-Dawa'u Aljawabu al-Kafi liman sa'ala ani dawai shafi, na tulikuwa tukielezea kuhusu mambo ambayo yanafungamana na wale ambao wao wanafanya dhambi kwa makusudi kisha wanategemea kwamba Allah anasamehe, na shekhe ikiwa anataja amthila na mifano inayoonyesha kuwa kama ni kuhusu kubweteka kwenye msamaha wa Allah, mbona hawa akawaadhibu au hawa atawaadhibu, na wala haikuwa huo msamaha wake umewaepusha wao na adhabu, kwa sababu yale ambayo wao waliyatenda, miongoni mwa sababu ambazo hupelekea kwenye hayo waliyoyafikia katika mafikio mabaya ya yaumul qiyama. Na leo tunaendelea kwenye kipengele kinachosema wa fil musnadi, na katika musnad ya al-Imam, musnad ya al-Imamu Ahmad, hadithi ambayo kaipokea sahaba Buraida, na ameitaja al-Imamu Al-Haythami kwenye Majma'u Az-Zawaid, na vile vile anasema min hadithi Buraida qala, anasema Buraida, kharajna au kharaja ilaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alitoka kwetu sisi Mtume sallam yauman, kwa maana yauman ma, siku fulani tu katika masiku. Fanada thalatha marrat, Mtume akanadi kwa maana akaita akalingana mara tatu, ya ayuha nnasu, enyi watu, ya ayuha nnasu, enyi watu, atadruna ma mithli wa mithlukum, hivi mnajua ni upi mfano wangu mimi na mfano wenu nyinyi? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Masahaba wakajibu na kusema kwamba Allah na mtume wake ndio watambuzi zaidi, wajuzi wa hilo zaidi. Faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na wajibu, innama mithli wa mithlukum, aweza kusema kwamba innama mathali wa mathalukum, hakika si vingine mfano wangu mimi na mfano wenu nyinyi, mathalu qaumin khafu aduwan yatihim, ni mfano wa watu ambao walihofia adui fulani ambaye huyo adui anawajia wao. Fabathu rajulan yataraa lahum, akamtumiliza mtu ili akawatizamie wao, kwamba huyo mtu anayekuja yuko wapi. Fa absara aladuwa, yule mtu yule, fa absara aladuwa, akamuona yule adui. Fa aqbala liyundhirahum, akawaelekea ili awaonye kwamba kuweni makini, anakuja, nimemwona sehemu fulani. Wa khashya an yudrikahu aladuwu qabla an yundhira qaumahu, na akahofia asije akamdiriki adui kabla yeye kuwaonya watu wake. Fa ahwa bithawbihi, akaporomoka na akaanguka kwa nguo yake aliyokuwa nayo, kwa maana akaanguka na ile nguo ambayo yeye alikuwa nayo. Ayuha nnasu, kisha akasema utitum, ayuha nnasu utitum, kwa maana mmejiwa, kwa maana mmefikiwa enyi watu. Akasema hayo maneno thalatha marat, mara tatu, akionyesha hapa, hizi zote zaonyesha kwamba sikutegemea msamaha tu, bali watu walikuwa wakichukua sababu za kuepuka hayo mabaya. Wa fi sahihi Muslimin min hadithi Jabir, na kwenye sahihi Muslim kutoka kwenye hadithi ya sahaba Jabir qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kullu muskirin haram, kila kinacholewesha ni haramu. Wa inna ala Allahi azza wa jalla ahdan, na hakika kuna juu ya Allah subhanahu wa ta'ala ahadi, liman shariba almuskira, yule ambaye atakunywa kilevi chenye kulewesha, an yasqiyahu min tinati alkhibal, amnyweshe yeye kinywaji kinachotokamana na tinatul khibal. Qila wa ma tinatul khibal, masahaba wakasema, pakasema kwa maana masahaba wakiwa wanauliza ni hipi hiyo tinatul khibal ni nini? Qala, akasema araqu ahli nar, Mtume akasema ni jasho, jasho la watu wa motoni, au usaratu ahli nar, au usaha wa watu wa motoni. Fanasalullah salamata wal afia, adhabu ya hilo. Wa fil musnad aidan min hadithi Abi Dharr radhiyallahu anhu qala, na kwenye musnad vile vile kutoka kwenye hadithi ya sahaba Abu Dharr al-Ghifari, Allah amridhie, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, inni ara ma la taraun, hakika yangu mimi nayaona yale msiyoyaona, hakika yangu mimi ninayaona yale msiyoyaona nyinyi. Wa asma'u ma la tasma'un, na niyasikia yale ambayo nyinyi hamyasikii. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, attati samau, bimaana asdarat sautan, mbingu imetoa sauti, imeanzisha na ikatoa sauti. Wa huqqa laha an taitta, na imewajibishiwa hiyo mbingu kutoa sauti, imewajibishiwa hiyo mbingu kutoa sauti. Wamefasiri baadhi ya ulama ni zile sauti za nini, za naita radi zile, na mengineyo katika sauti ambazo hutoka mbinguni. Ma fiha mawdi'u arba'i asabi, hakuna katika hiyo mbingu mawdi'u arba'i asabi, sehemu ya japo vidole vinne, illa wa alayhi malakun, isipokuwa kuna sehemu hiyo malaika. Kadhalika vile vile sajidun, malaika huyo amesujudu, malaika huyo amesujudu. Lau taalamuna ma a'lamu, lau kama mtajua yale ninayoyajua, la dhahiktum qalilan wala bakaitum kathira, lau kama mtayafahamu yale ninayoyajua, ninayoyafahamu mimi, basi wallahi mngelicheka kidogo na mkalia sana. Wama taladhadhtum binnisai ala alfurush, na wala alfurush jamu ya firash, na wala msingeli starehe na wanawake katika matandiko, maana mkafanya matendo ya ndoa, kwa maana tendo la ndoa kwa kule kuwa kwamba mnayajua yale mnayajua mimi. Wala kharajtum ila aswaidat, na mngelienda nyinyi katika mabonde na majangwa huko. Tajrauna ila Allahi ta'ala, mnanyanyua sauti kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Abu Dharr, amesema Abu Dharr, kwa maana alisema baada ya kuyasema haya maneno Mtume Abu Dharr ni akasema kwa jinsi alivyomuingia katika nafsi yake, lawaditu wallahi lawaditu anni shajaratun tu'dadu, natamani mimi kwamba ningelikuwa ni mti ambao ungelikatwa tu, usitokee tena hukumu yoyote mbele ya Allah. Wa fil musnad, na katika al-musnad vile vile, kwa maana yote inaonyesha nini? Adhabu ya Allah ipo, adhabu ya Allah ipo, na kawaandalia watu maalumu. Min hadithi Hudhaifa, kutoka kwenye hadithi ya sahaba Hudhaifa qala, amesema kunna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa na mtume sallallahu alaihi wasallam fi jinaza, kwenye jeneza, neza kwa maana kwenye kushuhudia amali za kimazishi. Falamma intahaina ila alqabri qa'ada ala shafatihi, pindi tulipokomekea sisi, kwa maana tukafikia ile sehemu ambayo ni ya kaburi, kwa sababu hii ni hali ambayo alikuwa ipo ya kusuhubiana mtume na masahaba sana, kinyume na sasa hivi katika watu ambao labda wao ni walimu, hakuna sana musahaba na wanafunzi, lakini hii hali hii ilikuwa ipo kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada ya hapo sisi, kwa maana baada ya hapo Mtume sallam qaada ala shafatihi, alikaa kwenye ile sehemu ambayo ni ya kaburi, ni ya karibu na kaburi, kwa maana kwamba sema baadhi ya ulama ashafa kwa maana ya jeraha, jeraha, sehemu ambayo ilikuwa ni jeraha ambalo alikufa maiti akiwa nalo ile jeraha, hapo waliosema hivyo. Faja'ala yuraddidu basarahu fihi, kawa anarejesha na kuyakaririsha macho yake kwenye hilo jeraha. Thumma qala, kisha akasema, yudghatu almu'minu fihi dhaghta, kwamba kubanwa muumini kwenye hili kaburi, kubanwa. Hiyo shafa pia hutafsiriwa kwamba ule ukingo, ile ukingo sehemu ambayo ni ya ncha makaburi, pia utafsiriwa maneno mengi sana ndio tamko shafa. Tazulu minha hamailuhu, kutaondoka kwenye hiyo adhabu, kwa maana kwenye uko kubanwa, minha min tilka dhaghta, hamailuhu, hamail zake tazielezea Sheikh mbele hapa. Wayamlau, naweza ukasema kwamba wayamlau kahukumia kwamba fa'ilu ni Allah. Wayamlau ala alkafiri naran, naweza ukasema kwamba wayumlau ala alkafiri naran, na litajazwa ilo kaburi kwa kafiri moto. Walhamail, alhamail ambayo ni jamu ya tamko himala, kusudiwa uruqul unthayain, mishipa ya korodani mbili. Nadhani nikisema hivi zafahamika kwa za Kiswahili ukali wake, mishipa yake. Wa fil musnadi, na kwenye musnad vile vile, aidha min hadithi Jabir, vile vile kutoka kwenye hadithi ya sahaba Jabir qala, amesema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Sa'd ibn Mu'adh hina tuwfiya, tulitoka sisi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa Sa'd ibn Mu'adh pindi alipofariki. Falamma salla alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa wudi'a fi qabrihi, pindi alipomsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika na vile vile pia akawekwa huyo Saadi kwenye kaburi lake. Na swala hapa kusudiwa pia yaenea maana zote, ile ya dua na ile ya kisheria na ya kilugha. Sababu kuna kumswalia maiti kwa maana dua yenyewe kumuombea, na kuna ile swala ambayo pia nayo ni katika dua. Wasuwiya alaihi, na vile vile pia akawekewa sawa lile kaburi lake huyo Saad. Sabbaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasabbahna tawilan, Mtume alileta tasbihi kwa maana akasema subhanallah, nasi tukaleta tasbihi kwa muda mrefu. Thumma kabbara fakabbarna tawilan, kisha akasema Allahu akbar, nasi tukaleta takbir vile kama alivyoleta Mtume kwa muda mrefu. Faqila ya Rasulullah, pakasemwa kuulizwa Mtume sallam, lima sabbahta, kwa nini umesema subhanallah, umeleta tasbihi. Thumma kabbarta, kisha ukaleta takbir ukasema Allahu akbar. Faqala, akasema Mtume, laqad tadayaqa ala hadha al-abdi as-salihi qabruhu hatta faraja Allahu anhu, hakika limejibana kwa huyu mja mwema kaburi lake, kwa maana yeye limembana mpaka Allah akamletea hali ya kumtanulia, tafriji, kumtatulia ilo tatizo la kubanwa na kaburi. Kitazama, huyu ni Saad ibn Muadh ambaye ihtaza arshu rahman limautihi, alipatwa hii hali. Sasa utegemee msamaha wa Allah alafu utende madhambi wapi na wapi, wapi na wapi. Wa fi sahihi al-Bukhari min hadithi Abi Sa'id radhiyallahu anhu qala, na kwenye sahihi al-Bukhari vile vile kutoka kwenye hadithi ya sahaba Abu Sa'id al-Khudri amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallam, idha wudi'at al-jinaza. Na tulisema al-jinaza hukusudiwa nini? Al-jinaza maiti mwenyewe, atakapowekwa maiti kwenye jeneza, wahtamalaha ar-rijalu ala a'naqihim, na wakambeba wanaume watu Juu ya shingo zao. Fa in kanat salihatan qalat, akiwa ni mwema huyo mtu atasema. Na wapo waliosema kwamba jeneza ndio litongea, ni kukusudiwa mtu. Arrajih wallahu alam, kuwa atasema qadimuni, nitangulizeni, kama niharakisheni nifike huku ninapokwenda. Wa in kanat ghaira salihatin, na ikiwa sio mwema huyo mtu, qalat ya wailaha aina yadhhabuna biha, atasema ya wailaha, e ole wangu, aina yadhhabuna biha au aina tadhhabuna biha, wapi mnalipeleka hilo jeneza, wapi? Yasma'u sautaha kullu shay'in, husikia hiyo sauti ya hilo jeneza, kwa maana huyo mtu anapoongea hivyo kila kitu, ila al-insan, isipokuwa mwanadamu. Walau sami'aha al-insanu la sa'iqa, walau kama ingelisikia hiyo sauti hiyo mwanadamu, basi ingeliporomoka akaanguka, ingelianguka chini. Allahu almustaan. Adhabu zote hizo. Na vile vile wa fi musnad al-Imami Ahmad min hadithi Abi Umama al-Bahili, na vile vile kwenye musnad ya Imam Ahmad kutoka kwenye hadithi ya sahaba Abu Umama al-Bahili akiwa anasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tadiru shamsu yawm al-qiyama, litasogea jua siku ya kiyama, ala qadri mailin, kwa kiasi cha maili moja, baina ya ulipo wewe uliposimama, ukinyosha mkono kwa kiasi cha maili moja waligusa jua, jinsi litakavyosogeza chini. Wayazdadu fi harriha au wayuzadu fi harriha, na pia litazidishwa hilo jua kwenye ule ukali wake, joto lile, kadha wa kadha, kwa kiasi kadha na kadha. Kwa maana Allah ndiye mjuzi zaidi na wa ile namna ambavyo yeye ataizidisha ile hali ya joto kwa hilo jua. Kadhalika taghli minha ruus, vitachemka kupitia hilo jua vichwa, kama taghli alqudur, kama ambavyo huchemka vyungu. Yaariquna fiha ala qadri khatayahum, watapatwa wao na hali ya jasho, watapatwa wao na ile hali ya jasho kwa kiasi cha nini? Cha makosa yao. Vile vile minhum man yablughu ila ka'bihi au ka'baihi, kuna katika wawili hao man yablughu ila ka'baihi, man yablughu, kuna wale ambao wao litawafikia hilo jasho kwenye kiasi cha visigino vyao. Wa minhum man yablughu ila saqaihi, na kuna katika wao ambao jasho litawafikia kwenye usawa wa miundi yao. Wa minhum man yablughu ila wasatihi wa minhum man yuljimuhu al-araqu. Allahu almusta'an. Na kuna katika wale ambao litawafikia nini? Litawafikia wao ilo jasho kwenye usawa katikati kwao, kwa maana viunoni, jasho kwa jinsi jua lilivyochomoza. Na kuna katika wao ambao lile jasho litawafika midomoni. Wa minhum man yuljimuhu al-araqu, na kuna katika wao ambao litawafika mdomoni jasho, mdomoni jasho kwa jinsi litakavyokuwa. Kuna haraka zimeandikwa hapo, nimeziona, mimi sijasoma kama vilivyoandikwa, nimeziona, kwa hiyo msije ndio palivyoandikwa hivyo. Nimeona palivyoandikwa, lakini nimesoma kama ninavyofahamu kwamba ni usawa. Wafihi an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma an nabii sallam, na kwenye hivyo hiyo hiyo musnad ya Imam Ahmad kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas, na vile vile kutoka kwa Mtume sallam amesema, kaifa an'amu wa sahibu alqarni qad iltaqama alqarna. Allahu almusta'an. Vipi mimi nineemeke na naweza kusema kwamba kaifa an'umu, pia naweza kusema pia wa kaifa an'imu, pia yote inasomeka hivyo. Vipi nineemeke mimi na yule mwenye baragumu, ile pembe ameshalishika tayari ile pembe au ile baragumu, alqarn pembe, wahana jabhatahu, na tayari ameshainamisha paji lake la uso. Yastami'u, anasikiliza yeye, mata yu'maru fayanfukh, ni wakati gani ambapo ataamrishwa apulize apulize, nasubiria hivyo tu. Faqala ashabuhu kaifa naqulu, wakasema masahaba zake Mtume, vipi tuseme? Qala, akasema Mtume kwa kuwajibu, Qulu hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, semeni kwamba tosha yetu sisi ni nani? Allah, na ndiyo bora wa kuyasimamia mambo, wakili ambaye yeye huyasimamia mambo, bora ya hao mawakili ni Allah jalla waala. Ala Allahi tawakkalna, kwa Allah tu ndiyo tumetegemea, kwa Allah peke yake ndiyo tumetegemea. Wa fil musnad aidan an ibn Umar yarfa'uhu, na kwenye musnad vile vile ya Imam Ahmad, kadhalika na kwenye musnad ya Imam Al-Hakim au kwenye mustadrak ya Imam Al-Hakim vile vile pia husema sahihu Al-Hakim vile vile kutoka kwa Abdullah ibn Umar akiwa hadithi hii anaifanya kwamba ni marfuu, yarfa'uhu bimaana yudhifuhu ila nabii sallam. Yote haya yanaonyesha nini? Haya hizi ahadithi zinazoonyesha adhabu kwamba ipo, sio kubweteka na msamaha wa Allah kwamba Allah atasamehe, kama wale waliosema kwamba wakathir mastata'ta min alkhataya idha kana alqudumu ala karimi, kama tulivyoona kwamba kithirisha kadri wanavyoweza wewe katika madhambi, ikitakapokuwa kule kufika wamfikia nani? Aliyemkarimu. Allahu musta'an. Man ta'azzama fi nafsihi, yoyote ambaye atajikweza kwenye nafsi yake, au ikhtala fi mishyatihi, au akajiona kufanya majigambo kwenye kutembea kwake, laqiya Allah tabaraka wa taala, atakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alayhi ghadban, na hali ya kuwa Allah yeye kamkasirikia. Wa fi sahihaini, adhabu zote hizo, dhambi fulani adhabu fulani. Na kwenye sahihi mbili bimaana al-Bukhari wa Muslimin, anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Umar qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallam, innal musawwirina, hakika wenye kupiga picha, yuadhabuna yawma alqiyama wa yuqalu lahum ahyu ma khalaqtum, na wataadhibiwa siku ya Kiyama, na patasemwa kuambiwa wao vihuisheni vile mlivyoviumba. Allahu musta'an. Wa fiha aidan au wa fihima aidan, bimaana fi sahihain, anhu, kutoka kwake vile vile, anhu bimaana an man, an Ibn Umar, an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallam amesema, inna ahadakum idha mata uridu alayhi maq'aduhu bilghadati wal ashiyi, hakika mmoja wenu atakapokufa hudhihirishiwa yeye, kwa maana akayaona yale makazi yake asubuhi na jioni. Kule kaburini atakuwa anaona makazi yake kama motoni ama peponi, asubuhi na jioni. In kana min ahli aljanna fa min ahli aljanna, akiwa yeye ni katika watu wa peponi, basi ataona makazi yanayotoka kwa hao watu wa motoni, kwa watu wa peponi. Akiwa yeye ni katika watu wa peponi, basi hao makazi ambayo atayaona yeye ni yale ambayo yanatokea kwa hao watu wa peponi. Wa in kana min ahli an-nar fa min ahli an-nar, vile vile. Na ikiwa ni katika watu wa motoni, basi yale atakayoyaona katika makazi yanatokea kwa hao watu wa motoni. Fayuqalu, kisha patasemwa, hadha maq'aduka hatta yab'athaka Allahu azza wa jalla yawm al-qiyama, haya ndiyo makazi yako wewe, sehemu ambayo utakani hapa mpaka pindi pale ambapo atakapokufufua wewe Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Wafiha wafihima aidan, ay wa fi sahihaini aidan anhu ay an ibn Umar an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallam qala, amesema, idha sara ahlul jannati fil janna wa ahlun nari fil nari jia bil mauti hatta yuqafa baina al jannati wan nar, watakapokuwa watu wa peponi wako peponi na wa motoni wako motoni, jia bil mauti hatta yuqafa baina al jannati wan nar, yataletwa mauti mpaka yatakuja kusimamishwa baina ya pepo na moto. Thumma yudhbahu, kisha mauti hayo yatachinjwa, kama imethibiti kwenye hadithi nyingine, yataletwa kwa sura ya kondoo. Thumma yunadi munadi, kisha atalingana mwenye kulingana, atanadi mwenye kunadi, ya ahlal janna, enyi watu wa peponi, khuludun fala maut, mtakuwa nyinyi ni wenye kukaa milele hakuna kufa. Wa ya ahlal nar khuludun fala maut, na enyi watu wa motoni mtakaa humo milele na wala hakuna kufa. Fayazdadu ahlul jannati farahan ila farahihim, watazidi wale watu wa peponi furaha, ila kwa maana maa, ila kwa maana maa.
Kama alivyosema Allah kwenye Qur'an, wayazidukum quwwatan au wayazidukum quwwatan ila quwwatikum, ay ma'a, Allah atakuzidishieni nguvu pamoja na nguvu zenu mlizokuwa nazo. Na hapo kwa hiyo itazidi kwa watu wa peponi furaha pamoja na ile furaha waliokuwa nayo. Wayazdadu ahlu annari huznan maa huznihim, na watazidi wale watu wa motoni huzuni pamoja na ile huzuni yao waliokuwa nayo. Wa fil musnad anhu, na katika musnad ya Imamu Ahmad anhu bimaana an Ibn Umar qala, amesema man ishtara thawban bi'ashrati darahim fiha dirhamun haramun lam yaqbalillahu lahu salatan ma dama alayhi, yoyote atakayenunua nguo kwa dirhamu 10, ndani ya hizo dirhamu 10 kuna moja ya haramu, Allah hatomkubalia yeye hata swala moja. Salatan imekuja nakira na hali ya kuwa imeegemezwa kwenye siyaqi ya nafyu, imana tufidu al-umum, swala hata moja hatomkubalia Allah subhanahu wa ta'ala maadama alayhi, muda wa kuwa hiyo dirham moja ya haramu ipo kwake, au muda wa kuwa hiyo nguo aliyonunua kupitia dirhamu 10 moja ikawa ni haramu ipo kwake, ataadhibiwa. Thumma adkhala usbu'aihi fi udhunaihi, kisha akaingiza rawi alhadithi ambaye nani? Ibn Umar radhiyallahu anhuma, akaingiza vidole vyake kwenye masikio yake, vidole vyake viwili. Thumma qala, kisha akasema summata illam akun sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam yaquluhu, kwa maana haya masikio haya yapatwe na uziwi, yapatwe na uziwi, kwa maana yawe na hali ya uziwi ikiwa haya sikuyasikia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa hadithi hii kaidhoofisha al-Imam al-Albani kwenye as-silsilatu dhaifa, na vile vile akasema kwamba ni dhaifun jidda, dhaifu sana hadithi hii, sema hivyo. Na vile vile wafihi an Abdullah ibn Amr an nabii sallallahu alaihi wasallam, ndani yake vile vile kwa maana kwenye musnad kutoka kwa Abdullah ibn Amr kutoka kwa Mtume sallam qala, amesema Mtume, man taraka salata sakran marratan wahidatan, atakayeacha swala swalatan, swala yoyote pia imekuja nakira kwenye siyaku madha asharti, man shartia hiyo, alafu imekuja nakira kwa maana pia tufidu umum, swala yoyote inaingia, kama ilivyokuja kule kwamba man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, kumekuja pia nakira kwenye siyaku ya sharti, utufidu umum. Atakayeacha swala yeye swala hali ya kuwa yupo katika hali ya kulewa hata kwa mara moja, fakaannama kanat lahu ad-dunya wama alaiha fasulibaha, ni kana kwamba ilikuwa dunia na vile vilivyomo katika hiyo dunia, lahu, kwa maana ni vyake yeye, kisha fasulibaha, kisha akapokonywa. Ilikuwa vyote vya duniani upo navyo yeye, akapokonywa. Waman taraka salata sakran arba'a marrat, sema na yoyote atakayeacha swala hali ya kuwa kalewa kwa kiasi cha mara nne, kana haqqan ala Allahi an yasqiyahu tinatal khibal, kana haqqan ala Allahi an yasqiyahu tinatal khibal. Sema vile vile itakuwa ni haki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, imelazimu amnywesheleze yeye kinywaji ambacho tokamana tinatul khibal. Qila, pakasema wama tinatul khibal ya Rasulullah, ni hipi hiyo tinatul khibal ewe mtume wa Allah? Qala usaratu ahli jahannam, usaha wa watu wa motoni, atanyweshwa yeye na Allah, waliyadhu billah. Wa fihi aidan anhu marfu'a, na kuna vile vile kutoka kwa huyo huyo, kutoka kwa sahaba huyo huyo Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma, na vile vile wafihi, kwa maana wa fi musnad Marfua, hali ya kuhadithi ni marfuu, ay udifa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, man shariba al-khamra marratan lam yaqbal Allahu lahu salatan 40 sabahan.